Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia somo la mirathi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo hili la mirathi, na kama tunavyoona hapo juu ya ubao tunao mlango mpya unaitwa Babu al-Asabati. Babu al-Asaba ni mlango ambao umekuja baada ya kutokana na ashabu al-furudhi, watu wenye kurithi kwa mafungu yale ambayo ni sita yaliyotajwa katika kitabu cha Qur'ani kama vile ambavyo tumeeleza na kuyafafanua. Walillahi alhamdu. Leo hii wapenzi wa somo la mirathi, tunao mlango mpya unaitwa Babu al-Asaba. Kwenye mlango huu tutatambulishwa ni nani asaba na ni vipi vigawanyo vya asaba, na pia huenda tukataja hukumu ya asaba ikiwa muda utaruhusi juu ya kufanya hivyo. Lakini kwanza ni kujua al-asabatu fi lugha, asaba kilugha, qarabatu rajuli li abihi. Al-asabatu fi lugha, asaba kilugha, qarabatu rajuli ni ukuruba wa mtu, li abihi, kwa babake. Al-asabatu fi lugha, asaba kilugha tunasema kwamba ni ukuruba wa mtu kwa upande wa babake. Na katika istilahi kuhusiana na neno asaba, kiistilahi yani kiitifaki ya watu wa mirathi kuhusiana na asaba, wanasema kwamba al-asabatu kullu man yarithu bila takdirin, asaba ni yule ambaye anarithi bila ya fungu maalumu, yani bila ya makadirio maalumu. Yaakhudhu kulla almali inda alinfiradi, asaba ni yule ambaye atachukua mali yote pale atakapokuwa yuko peke yake. Asaba ni yule ambaye atachukua mali yote wakati atakapokuwa yuko peke yake, lakini vile vile na akaweza kuchukua kile kilichobakia baada ya kuchukua watu wa mafungu yao. Tunasema kwamba al-asabatu fi lugha, asaba kilugha, karabatu rajuli li abihi, ni ukuruba wa mtu kwa upande wa babake. Lakini fil istilahi, katika itifaki ya wana mirathi kuhusiana na asaba, wanasema asaba ni yule ambaye atachukua mali yote wakati wa kupwekeka, yani itakapokuwa yuko peke yake, hapana mrathi mwingine isipokuwa asaba. Lakini pia kwa upande mwingine, na akaweza kuchukua kile kilichobakia baada ya kuchukua wale watu wa mafungu yao. Na aswaba anaweza akawa pengine ni ibn au akawa ni ibnu alibn, anaweza Kuwa aswaba kama huyo ibn au ibnu al-ibni, au yawezekana aswaba akawa ni akhu pengine shaqiq au akhu liabi wa halumma jarra. Tunasema kwamba aswaba anaweza akawa ni kama mtoto ibnu au ibnu libni au akhu shaqiq au akhu liabi na wengineo ambao tutawataja huko mbele. Sasa baada ya kufahamu nini aswaba kilugha na ni nani aswaba kiistilahi, yani kiitifaki, yani kisheria, sasa tujue akasamu al-aswaba, vigawanyo vya aswaba. Akasamu al-aswaba, vigawanyo vya waswaba. Anaweza mtu kujiuliza hawa maaswaba wamegawika namna ngapi? Kaa vizuri ndugu mtazamaji, uweze kujua vigawanyo vya waswaba. Tunasema kwamba akasamu al-aswabati, vigawanyo vya waswaba ni viwili, kwa maana al-aswabatu kismani, maaswaba wamegawika namna mbili. Kuna aswabatun nasabia, kifungu cha kwanza cha waswaba kuna aswabatun nasabia, aswaba kwa upande wa kinasabu, aswaba kwa upande wa kinasabu, na pili aswabatun sababia, kuna aswaba lakini kwa upande wa sababu, kuna sababu fulani ndiyo itakayompa waswaba huo. Watukufu wanadarsa, watukufu watazamaji, juu ya darasa letu hili ambalo ni shirikishi kati ya wale alhadhirina walghaibina, wale waliokuwepo kwenye muda huu tunaosoma na wale ambao watakuwa wako mbali. Tunasema kwamba akasamu alasabati ithnani, vigawanyo vya waswaba ni viwili. Akasamu alasabati ithnani, akasamu alasabati ithnani, vigawanyo vya waswaba ni viwili. Asabatun nasabia, kuna aswaba kwa upande wa nasabu, kwamba atamaliza ile mali yote iliyoachwa atakapokuwa peke yake, na atachukua kilichobakia baada ya kuchukua wenye mafungu mafungu yao, lakini kwa sababu ya nasabu. Na huenda aswaba akawa ni asabatun nasabia, ni aswaba wa kinasabu, ni asabatun sababia, ni aswaba wa kisababu. Na vile vile huenda akachukua mali yote wakati ule kama yuko peke yake, lakini kama wapo warathi wengine huenda akachukua kile kilichobakia baada ya kuchukua wenye mafungu mafungu yao. Kwa hiyo hivi ni vifungu viwili muhimu ambavyo anatakikana msomaji ajue akasamu la aswaba, vigawanyo vya waswaba ambavyo tunasema ni viwili, asabatun nasabia na asabatun sababia. Na neno asaba linatumika kwa mufradi, linatumika kwa jamii pia. Aposema aswaba, inawezekana akawa ni mmoja, au aswaba kwa maana ya jamii wakawa ni wengi. Nafahamiana vizuri eh? Lakini vile vile sasa baada ya kuona waswaba namna ulivyogawika, sasa tuanzie kwa darasa letu juu ya asabatu an-nasabia, al-asabatu an-nasabia, ili tuone al-asabatu an-nasabia ina vigawanyo vingapi. Al-asabatu an-nasabia, aswaba kwa upande wa nasabu.
Tunasema hivi, al-asabatu bin nasabi, ndo an-nasabia bi nisba. Al-asabatu bin nasabi, aswaba kwa upande wa nasabu, aswaba kwa upande wa nasabu, hum kullu dhukuri, hao ni wanaume wote wale warathi, illa zauja wal akha li ummi, isipokuwa mume na kaka wa kwa mama mmoja. Tunasema maaswaba kwa upande wa nasabu ni wanaume wote warathi, yani wanaume wote 15 isipokuwa mume na kaka wa kwa mama. Hawa kikawaida hawawezi wakawa ni maaswaba, isipokuwa kwa upande wa dharura, mume kuna wakati na kaka oa binti ya yake na hakuna mrathi, anaweza kurithi fungu lake kama ni mume, alafu akaja akawa ndiye aswaba. Lakini kwa njia ya kawaida kwamba maaswaba wa nasabu ni wanaume wote 15 ambao ni warathi, isipokuwa tunawavua wawili, mume na ndugu wa kwa mama mmoja. Tunafahamiana vizuri hapa. Sasa baada ya kuona hivyo kwamba maaswaba kwa upande wa nasabu ni wanaume wote isipokuwa hawa wawili, mume na ndugu wa kwa mama mmoja, yani kaka wa kwa mama mmoja, fa innahuma min ashabi alfurudhi faqat, kwa sababu huyu mume na dada na mume na kaka wa mama mmoja, mume na kaka wa mama mmoja, hawa ni katika watu wa mafungu basi. Wala yakunani aswaba, hawawezi wawili hawa wakawa ni nani? Ni maswaba katika hali ya kawaida. Tumefahamiana vizuri. Sasa baada ya kujua hilo, asabatu nasabia ni nani? Mani asabatu nasabia ni nani? Aswaba wa nasabu au ni nani maaswaba wa nasabu? Sasa tunakwenda kwenye akasamu al-asabati an-nasabia, vigawanyo vya waswaba wa nini? Wa nasabu. Akasamu al-asabati an-nasabia, vigawanyo vya waswaba wa nini? Wa nasabu, ndio ambao tutamalizia. Akasamu al-asabati an-nasabia, vigawanyo vya waswaba wa nini? Nasabu. Tunasema hivi kwamba tankasimu al-asabatu, unagawika waswaba. Tankasimu al-asabatu, unagawika waswaba min jihati nasabi, kwa upande wa nasabu, ila thalathati aksami, kwenye vifungu vingapi? Vitatu. Aksamu al-asabati nasabia thalatha, vigawanyo vya waswaba wa nasabu ni vingapi? Vitatu. Aksamu al-asabati nasabia, vigawanyo vya waswaba wa nasabu thalatha ni vingapi? Ni vitatu. Wanadhkuru huna wahidan fawahida, na hapa sasa tunataka kuvitaja kimoja baada ya kimoja. Kigawanyo cha kwanza, al-asabatu bin nafsi. Al-asabatu bin nafsi, kulu jamia, hebu semeni nyote al-asabatu bin nafsi. Aha. Al-asabatu bin nafsi. Haya, huu unaitwa ni waswaba, aswaba kwa nafsi yake. Al-asabatu bin nafsi, kwa lugha nyingine unaweza ukasema asabatun binafsihi. Unaweza ukasema nini? Asabatun binafsihi, aswaba kwa nafsi yake. Asabatun binafsihi, aswaba kwa nini? Kwa nafsi yake.
Al-asabatu bin nafsi kwa lugha nyingine utasema asabatun binini? Binafsihi. Kifungu cha pili cha uasaba wa nasabu, al-asabatu bil ghairi. Al-asabatu bil ghairi. Al-asabatu bil ghairi, aswaba kwa sababu ya nani? Mwenzake. Na kila kifungu utakuja kukiweka wazi. Kwa lugha nyingine utasema asabatun binini? Asabatun bighairihi. Utasema nini? Asabatun bighairihi. Asabatun bighairihi. Na kifungu cha mwisho cha aswaba kwa upande wa nasabu ni al-asabatu ma'a al-ghairi. Al-asabatu ma'a al-ghairi. Al-asabatu ma'a al-ghairi, aswaba kwa kuwa pamoja na mwenzake. Na kwa lugha nyingine utasema asabatun ma'a ghairihi. Hivi ndivyo vigawanyo vitatu vya waswaba kwa sababu. Sasa tunafanya majumuisho. Aizaa tulabi, watukufu wanafunzi, darsuna lihadha alyawmi unwanuha babu alasabati, wala nazalu fi ilmi almirathi kama tarauna. Tunasema kwamba watukufu wanafunzi, darasa letu fi ilmi almirathi, kwa upande wa ilmu almirathi, unwanuha babu alasaba, anwani yake ni babu alasaba. Hadha huwa almawdhu, hii ndiyo maudhui yetu kwamba tuko kwenye babu alasaba. Wa qulna sabiqa alasabatu fi lughati huwa qarabatu rajuli liabihi. Hapo mwanzoni tumesema kwamba aswaba kilugha ni ukuruba wa mtu na babake. Wa qulna fil istilahi, wa qulna sabiqan fil istilahi alasabatu fil istilahi huwa kullu man ya'khudhu almala bila taqdirin wa ya'khudhu jami'a almali 'inda infiradihi wa ya'khudhu ma baqiya ba'da akhdhi ashabi alfurudhi furudhahum. Kulna sabika, hapo mwanzo tumesema anna alasabata fil istilahi, hakika aswaba katika istilahi ay alfardhiyina, ya watu wa mirathi, huwa kullu man ya'khudhu kulla almali inda infiradihi wa ya'khudhu ma baqiya ba'da akhdhi ashabi alfurudhi furudhahum. Wa mathalna amthilatan lilasaba wa qulna alasabatu qad yakunu huwa alibn am ibnu alibn am akhu shaqiq am akhu liabi wa halumma jarra. Wa ba'da dhalika istamarna ala ma'rifati aqsami alasaba wa qulna anna alasabata tanqasimu ila qismain wa qulna huma asabatun nasabiyya wa akhiran asabatun sababiyya. Wa qulna anna aqsama alasabati ithnani, tumesema vigawanyo vya asaba ni viwili, wa huma asabatun nasabiyya wa asabatun sababiyya.
Wadarsuna lihadha alyawm ishna maa asabatin nasabia, darasa letu la leo tulikuwa tuko pamoja na aswaba wa nasabu, na tukasema kwamba al-asabatu an-nasabia, waswaba wa nasabu ndio ambao tutakuwa tunauzungumza leo hii. Wa kulna anna al-asabata an-nasabia, tukasema kwamba vigawanyo vya aswaba kwa upande wa nasabu thalatha ni vingapi? Ni vitatu. Na wakulna sabika, tukasema hapo mwanzoni al-asabatu bin nasabi huwa kullu dhukuri alwarithina. Wa kulna sabika anna al-asabata bin nasabi hum kullu dhukuri alwarithina illa ithnaini. Tukasema maaswaba kwa nasabu ni wanaume wote warathi 15, wale 15, illa ithnaini, isipokuwa wawili, wa huma azauju wal akhu li ummi fala yakunani asaba kama kulna sabika fa innahuma min ashabi alfurudhi faqat. Tukasema kwamba mume na kaka wa kwa mama mmoja hawa kikawaida hawawi maaswaba, isipokuwa wao wanakuwa ni katika watu wa mafungu tu. Illa kad yakunu azauju fi baadhi alahwali an yakuna asaba, kad yakunu zawju fi baadhi alahwali an yakuna min alasaba, akawa ni miongoni mwa asaba. Kama idha tazawaja binta ammihi wala waritha lahu siwahu, kama pale ambapo atamuoa binti ami yake na hakuna mrathi mwingine isipokuwa yeye. Yarithu min jihatain, atarithi kwa pande mbili, kaannaha zaujun wa kaannaha asibun laha, wa kaannahu zaujun wa kaannahu asibun laha. Kad yarithu bijihatain, yarithu kaannahu zaujun wa kaannahu asibun laha, ay asibu lizawjatihi. Mafhum. Wa qulna aidan anna aqsama al-asabati an-nasabiyya thalatha, wa kararna miraran wa tikrara hadhihi hiya al-asabatu bin-nafsi, aswaba kwa nafsi yake, binafsi yake ni aswaba, binafsi yake ni aswaba. Wa in shi'ta taqulu asabatum binafsihi, idha qulta al-asabatu bin-nafsi sawaun an taqula asabatu binafsihi, wa idha qulta asabatun binafsihi wa qulta al-asabatu binafsi kilahuma sawa. Mafhum. Wa ra'ayna anna al-qismata athaniya min al-asabati an-nasabiyya huwa ma yusamma al-asabatu bil-ghairi. Al-asabatu bil-ghairi, aswaba kwa sababu ya kuwepo mwenzake. Sanara insha Allah ma huwa al-asabatu bil-ghairi, walakinna naqulu ala sabili al-bidaya nabda'u al-asabatu bil-ghairi, aswaba kwa sababu ya kuwepo mwenzake. Insha Allah sanara man hiya al-asabatu bil-ghairi, walakinna nukarriru anna al-qisma athani min thalathati aqsami al-asaba al-asabatu bil-ghairi, wa in shi'ta taqulu asabatun bighairihi, aswaba kwa sababu ya kuwepo mwenzake. Ule wa aswaba kaupata kwa sababu ya kuwepo nani? Mwenzake. Wa kulna thalitha, na tumesema kwa kifungu hiki cha tatu, kama kulna sabika, al-asabatu mahal ghairi, al-asabatu mahal ghairi, aswaba kwa kuwepo pamoja na mwenzake.
Al-asabatu ma'al ghairi, aswaba pamoja na kuwepo mwenzake, kwamba ule waswaba yule mwanamke ataupata kisa na sababu pana mwenzake wa kike. Al-asabatu ma'al ghairi, aswaba pamoja na kuwepo mwenzake, kwa maana laulaha lama kanat asaba, kama si yule mwenzake wa kike basi asingelikuwa yule wa kike ni aswaba. Tumefahamiana eh? Al-asabatu ma'al ghairi, asaba pamoja na kuwepo mwenzake yule wa kike. Ina maana laulaha, kama si yule mwenzake wa kike, lama warithati, asingelirithi yule mwanamke bismil asaba, kwa jina la waswaba, laulaha, kama sikuwepo yule mwenzake wa nini, wa kike. Lidhan inshina sanakulu asabatun ma ghairihi, kama sahha an nakula al-asabatu ma al-ghairi, sahha an nakula aidan asabatu ma ghairihi. Mafhumun? Hadhihi hiya majmu'atun ma qara'nahu fi darsina lihadha al-yawm fi babi al-asaba. Wala budda lana an nukarrira miraran, an nukarrira miraran. Hapana budi tukariri mara nyingi, kai nafhama, ili tuweze kufahamu al-asabatu fi lugha, asaba kwa upande wa kilugha, una asaba vile vile fi istilahi, katika itifaki ya wana mirathi. Wa aidan kai nafhama anna aqsama al-asabati ithnani, tuweze kujua kwamba vigawanyo vya wasaba ni viwili. Vigawanyo vya wasaba ni viwili. Wama huma, ni vipi hivyo? Kuna asabatun nasabia, asaba kwa upande wa nasabu, kama kulna asabatun sababia, kama tulivyosema kwenye kifungu cha pili, asaba kwa upande wa sababu. Leo hii fi darsina hadha badana al-asabatu an-nasabia, tumeanza kwenye asabatu an-nasabia, wa akhiran insha Allah nara al-asaba as-sababia. Wa kulna al-asabatu an-nasabia, na tukasema wasaba kwa nasabu ndio ambao tunausoma leo, kama kulna sabika al-asabatu an-nasabia. Wa kulna anna aqsama al-asabati an-nasabia thalatha, wa kulna anna aqsama al-asabati an-nasabia thalatha, na tumesema kwamba vigawanyo vya wasaba wa nasabu ni vitatu. Wama hiya, ni vipi hivyo? Wa kararna wahidan fawahidan fawahida, wa kulna alqismu alawwal ma yusamma alasabatu binafsi wa yusamma aidan asabatu binafsihi. Wa fi alqismi athani qulna alasabatu bilghairi, wa yasihu an naqula asabatun bighairihi kama sahha fi qawlina alasabatu bilghairi. Wa akhiran qulna fi alqismi athalithi alasabatu ma'a alghairi, wa inshina kad naqulu asabatun ma'a alghairi kama sahha an naqula alasabatu ma'a alghairi. Mafhum? Bihadha alqadri kifaya a'izaa at-tullab, fala yas'uni illa an ashkurakum jami'an bihusni istima'ikum wa ikhtiyarikum ta'alluma ilma almirath, lianna kathiran min an-nasi ya'taqiduna anna ilma almirathi lahu su'abun, wa biljiha sahihun wa biljiha ghairu sahihin. Lidhan fala budda an ashkurakum jamia, ay fala yas'uni Illa an ashkurakum jami'an bihusni istimaikum wa ikhtiyarikum taalluma ilmi almirath. Wa asalullaha ta'ala an ta'umma alfaidatu alaykum jami'a bihudhurikum wa ruji'ikum ila buyutikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.